Nimefika kwenye kile chumba ambacho aliniambia naenda kuonyesha utaratibu wa kazi na kukutana na viumbe vifupi vyeusi. Mimi nikaa naogopa huku narudi nyuma nataka nikimbie. Bosi akaniambia usiogope, hii kazi ndio ile kuletea huku. Kazi yako itakuwa ni kulisha hii misukule na kuinyonyesha. Kwa kipindi hicho miaka 10 tu maziwa ndio ile tumeshaanza kutoka tu tudogo tudogo. Mimi nilihisi kama nimeenda kuwekwa kama mzoga wa vile viumbe, kama ni chakula.
Ulihisi kama unaenda kulia. Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu hii hapa. Of course kama ni mara yako ya kwanza, make sure chini ya video hii kuna maandishi mekundu hapo ama meusi yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili usiwe unapishana kabisa na taarifa zetu kila tunapokuwekea. Mbele yako ni mwanadada mrembo kabisa, ana stori yake kali ya kusisimua, yenye kujenga, yenye kuelimisha, na pia kuna vitu ambavyo unaweza kujifunza vitu vingi sana juu ya story hii hapa. Cha kushauri, baki na mimi mwanzo mpaka mwisho, na usisahau kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hakikisha una subscribe hapo ili uendelee kupata update na of course unakuwa mwana familia wa channel yetu hii hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zuhura Ngonyani, natokea mtaa wa Kigamboni.
Bana, umeniambia story yako. Of course nimeogopa kidogo kwa sababu of course ni mambo mazito kweli kweli na vitu ambavyo vimetokea vimeniumiza sana, na nikaona basi tupige story na mashabiki zangu na wanaotufuatilia pia waweze kujua ilikuwaje kuwaje. Wewe ni mzaliwa wa kwanza wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mzaliwa wa tatu katika familia yangu. Wa kwanza ni wa kike, wa pili ni wa kiume, mimi ni wa tatu. Kuna wengine wadogo zangu kama wanne wananifuatia kwa nyuma.
Na ulifanikiwa kusoma na ukamaliza kabisa shule?
Nilifanikiwa kuishia darasa la 4. Maisha yalikuwa ni magumu sana nyumbani. Kwa hiyo katika kijiji chetu ikabidi tukamsaidia mama kulima mashamba kwa sababu alikuwa hana uwezo kabisa. Familia yetu ni maskini mno.
Baba alikuwepo, lakini mpaka sasa hivi wapo wazazi wote wawili?
Baba yetu alifariki.
Okay, pole sana. Ehe, kwa maana yake shule ya msingi ulifanikiwa kuhitimu?
Sikufanikiwa, nilishia darasa la 4.
Uliambia umesha okay darasa la 4 ndo ilikuwaje kuwaje mpaka ukapata connection ya kwenda kufanya kazi huko?
Ni mwaka ulikuwa 2023. Kuna jirani yetu mmoja akaniambieje, akawa amemuuliza mama, sasa huyo anakaa hapo muda mrefu anafanya nini? Maana dadangu wa kwanza alikuwa ameshaolewa. Wa pili alikuwa kaka yetu ambaye anamsaidia mama naye kazi za shamba, alikuwa hajaoa. Mimi nami ndo nilikuwa nimesha darasa la 4 kwa sababu baba alikuwa amefariki wakati huo, kwa tukakosa support ya kuendelea kimasomo. Kwa hiyo nikajikuta nashiriki kwenye shughuli za kinyumbani, sifanyi shughuli zingine. Kwa hiyo jirani yetu akasema hivi, akamwambia mama, kuna kazi imepatikana, kama inawezekana mwanao mmoja aende, hiyo kazi itakuwa na malipo mazuri tu, atawafaidisha familia pia mtatajirika. Na mimi nikasema ili nisaidie familia yangu lazima nijitume nifanye kazi kwa bidii sana ili nikamsaidie mama yangu atoke kwenye janga la umaskini, nisaidie na wadogo zangu ambao wamebakia niweze kuwasomesha. Maana tuliambiwa tukienda kule mshahara utakuwa ni laki.
Kwa mwezi.
100,000 kwa mwezi.
Ni hela nyingi sana.
Nyingi sana. Tukaambiwa tunapelekwa maeneo ya Geita huko. Kweli mimi nilikuwa nabashisha sana na ile safari. Nilijiandaa vizuri mno. Mamangu akawa amenipakia nguo zangu vizuri. Ndugu zangu wengine akawa ameniaga, majirani nao wenyewe akawa ameniaga.
Of course wakati huo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nikiwa kama miaka kama 10.
Ulikuwa mdogo sana.
Sana, nilikuwa mdogo. Ni mdogo mno. Kwa kipindi kile nilikuwa mdogo mno. Kwa hiyo ikanilazimu niende kufanya kazi hizo za ndani ili niwasaidie familia yangu. Nilivyofika, safari ile ilianza, nilisafiri kama siku 2 kama sio 3 kuelekea huko Geita. Bosi akanipokea stendi. Kufika stendi nikachukuliwa mpaka nyumbani huko ambako naenda kufanya kazi. Nilipofika nikakutana na wenzangu wengi sana, sikuwa peke yangu, wafanyakazi tulikuwa ni wengi vibaya mno. Wale wakanipokea bila kuniambia chochote, nikakaribishwa siku ya kwanza, nikaoneshwa chumba cha kulala, wakanikabidhi vyakula, nikala, maji ya kuoga nikaoga, nikapumzika. Bosi siku inayofuata bosi akaniamsha ili kwenda kunipa utaratibu wa kazi.
Hivi umesema jirani mama alikwambia kwamba kuna kazi huko Geita. Yule mama manake alipataje taarifa kwamba naye alikuwa na mtoto huko au ilikuwaje?
Kuna mtu yule mama kidogo kwao walikuwa wameendelea endelea. Kwao alisikia taarifa kutoka mtandaoni.
Kwamba wanatafuta mtu wa kazi, wanatafuta wafanyakazi, mshahara unaolipwa ni mnono.
Wafanyakazi,
Kazi zao ni za house girl, hizi kazi za ndani. Kwa kuwa mimi niliona kazi ni za ndani na ni za kawaida kama ni kuosha vyombo, kufagia, kudeki na kufanya shughuli zingine za ufuaji. Nikaona hii jambo litakuwa ni zuri tu la kulifanya na mimi jepesi ninaliweza. Kwa sababu watu tuliokula vijijini vitu tunaviweza, tunafanya kazi sana.
kazi za kawaida.
Yaani tukiachana na swala za kufanya kazi za mashambani na kazi zingine pia tunaziweza. Kwa hiyo mimi nikawa nimeona ni kama ni jambo jepesi kwangu. Ndio moja kwa moja nikakubali pamoja na familia yangu, maana mama yangu alifurahi sana, akasema kupitia hii kazi mwanangu aenda kutajirika na atutajirisha na sisi. Na mimi nikafurahi kwa sababu nishajipangia kichwani. Hapa nikishapata kamshahara kiasi hiki, mama namtumia. Mama namtumia nihifadhie, labda anunue nguruwe, anunue mbuzi ili maisha mengine yaendelee. Tumefika bosi alivyoamka asubuhi akaja kuniamsha kunipa utaratibu wa kazi. Alikuja kunipa utaratibu wa kazi. Akanipeleka kwenye hicho chumba. Kile chumba kilikuwa ni cheusi, hakijawahi kuwasha taa wala hairuhusiwi kuwasha taa mtu yoyote.
Hiyo ni siku ya kwanza, manake unafika sasa sehemu ya kazi.
Ni kesho yake asubuhi.
Kesho yake sasa asubuhi.
Ile jioni aliniacha nipumzike. Waliniandalia tu mazingira mazuri ya mimi kupumzika. Ila asubuhi ilipofika ndipo bosi akawa ameniamsha kwenda kunionyesha utaratibu wa kazi. Huyo bosi alikuwa ni wa kiume.
Ulivyoenda kwa siku ya kwanza kule ulivyoona, maanake ukopo hamna mtu yote ambaye unamfahamu kule kabisa.
Hakukuwa na mtu ninayemfahamu kabisa.
Kwa maana kwenye upande wa kijiji chenu maanake ulitoka peke yako.
Nilikuwa ni mimi mwenyewe na nyumba yenyewe ilikuwa ni kubwa, ina fence na mbwa, yani hauwezi ukatoka kirahisi, yani ukiingia ni umeingia.
Ehe, ameshakuonyesha sasa chumba sehemu ya kulala.
Nimefika kwenye kile chumba ambacho aliniambia naenda kuonyesha utaratibu wa kazi na kukutana na viumbe vifupi vyeusi. Mimi nikaa naogopa huku narudi nyuma nataka nikimbie. Bosi akaniambia usiogope, hii kazi ndio ile kuletea huku. Kazi yako itakuwa ni kulisha hii misukule na kuinyonyesha. Kwa kipindi hicho miaka 10 tu maziwa ndio ile tumeshaanza kutoka tu tudogo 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 tudogo.
Umekuwa yani bado kigoli.
Bado kigoli, maziwa bado vidogo vidogo. Sasa yule bosi akasemaje, kuna dawa hizi nitakuwa nakupa unakunywa. Ukishakunywa hizi dawa, maziwa yanakuwa yanatoka yenyewe. Yakishatoka yenyewe, unanyonyesha vile viumbe vyake ambavyo alinanilia. Mimi nikamwambia bosi, hii kazi mimi sitaweza, naomba nirudishe kijijini kwetu. Maisha mbona kama yatanishinda atakuwa ni magumu. Akasema mbona uko peke yako? Hapo wote unaowaona hapa wamekuja tangu muda mrefu. Na hamna namna ya kutoka. Kwa hiyo wewe huna namna, wewe fanya kazi yako vizuri. Maana hapa huwezi ukatoka, yani ukiingia umeingia. Na yani hata ukifa utafia humo.
Bosi alikuwa ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Okay, maanake sasa ndo unaona vile viumbe kwa mara ya kwanza. Umesema utamani kurudi nyuma. Yani kini ambacho kilikujia kichwani kwa haraka haraka?
Mimi nilihisi kama nimeenda kuwekwa kama mzoga wa vile viumbe, kama ni chakula.
Ulihisi kama unaenda kuliwa. Ehe, amekwambia sasa anakupa hiyo dawa. Hiyo dawa ulifahamu ni kitu gani?
Sijui kwa kipindi kile nilikuwa ni mtu mdogo, kwanza nimetokea kijijini, sielewi kitu. Yaani ni ushamba ushamba, kwa hiyo nilikuwa sielewi kitu. Kwa hiyo mimi sikuelewa kitu. Kwa hiyo yeye aliniambia tu ile dawa ananing'atisha kwenye maziwa, akishakungatisha yeye anaanza kutoka anaonyesha viumbe vyake.
Ni mambo mazito kweli kweli. Kwa wakati huo manake ulikuwa na binti mdogo. Ulisema kwamba ulikuwa na manake hiyo dawa akishakungatisha manake ndo maziwa yanatoka kwa wingi.
Maziwa alisema yanakuwa ya zambarau.
Maziwa yanakuwa zambarau manake ndo na vile vidudu unavijua ni vitu gani?
Kwa kweli sivijui. Wala sijawahi kuviona, ndo niliviona pale.
Kwa hiyo mpaka leo hujafahamu kabisa vile vitu ni vilikuwa ni vitu gani.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukiona maishani. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kukiona, nilishangaa sana.
Kwamba ni majini. Ushakutana na majini live?
Sijawahi kutana nayo.
Nini sasa? Ni shetani mwenyewe?
Yaani vile vidudu vinatisha, vina macho makubwa yameenda mbele. Vyenyewe ni vifupi, afu vyeusi vina mikia mirefu.
Au misukule?
Nilishindwa kuvielewa. Sijui. Nilishindwa kuvielewa kabisa.
Sasa hivi ni binti wa muda kidogo, yani umebahatika kupata watu sasa hivi? Ulitokaje tokaje pale? Kwanza tuanzie hapo kabla hujafika kuhusu sasa hivi familia yako ipoje. Ulifanikiwa kutoka pale au ilikuwaje?
Pale nilifanikiwa kutoka, ndio maana mpaka saizi niko hapa. Mungu ni mwema, sikufa. Ndio maana mpaka saizi niko hapa.
Kwa hiyo manake ulifanikiwa kunyonyesha kwa muda wa miaka mingapi?
Pale nilikuwa kama miezi 6. Nilifanikiwa kwa muda wa miezi 6 kunyonyesha vile viumbe. Napo ni kwa ugumu sana, maana tulikuwa tunapeana zamu. Kuna mwingine ananyonyesha saa 12, kuna mwingine anavinyonyesha saa 3, kuna mwingine saa 6, mwingine saa 9. Yaani tulikuwa wengi, kiufupi tulikuwa kila mtu alikuwa analia kivyake, anajiuliza mimi nitaondoka hapa lini, nitaondoka hapa lini, lakini ndio hivyo hakukuwa na namna.
Kabla tujafika kwamba uliondokaje, ulikuwa unasimama manake vinakuja hivi vinakunyonyi, yani unachumaa unavipakata hivi, Unaonyesha kimoja kimoja au ilikuwaje kwaje? Hebu tuelezee kidogo hapo jinsi ambavyo ulikuwa unavinyonyesha vitoto hivyo.
Kama unavyonyonyesha vitoto.
Maana unaweza kukumbatia viwili huku na huku. Bwana mtazamaji wangu, ni story ya kusisimua na of course ni story pia ya kujifunza. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunajifunza hapa na tunafahamu pia. Kikubwa endelea kusubscribe na of course uendelee kubaki na mimi ili uendelee kujifunza vitu vingi, kwa sababu kwenye maisha of course kuna vitu vingi na tunapitia kama hivi unavyoona kwa mwenzio, unapata kujifunza na kesho na kesho kutwa unakuwa unajua jinsi gani ya kuhandle. Unavinyonyesha ndani ya miezi 6. Mwili wako ulikuwaje?
Vikikung'ata unavimba mwili, unajihisi kabisa mwili unavimba, una maumivu. Na bosi anakuambia hivyo ndio inavyotakiwa, natakiwa uendelee hivyo hivyo ili vidudu vyangu vikue. Maana vile ndio vinaonekana vilikuwa vinampa utajiri. Maana bosi alikuwa tajiri mno. Alikuwa ni tajiri, anamiliki magari, anamiliki majumba mengine, anamiliki maduka huko mjini. Kwa hiyo nahisi ndio vitu ambavyo vilikuwa vinampa utajiri. Ndio maana alikuwa anabeza, anatafuta wasichana wa kazi wengi na ana mshahara nyumbani kwenu unatumiwa vizuri tu. Na akiuliza mtu anaendeleaje? Anasema mtu anaendelea vizuri, hana hata shida, wanafanya kazi. Sasa hatuwezi tukawapa kuongea nao kwa sababu wanafanya kazi. Sababu akitupa simu tunaweza tukajieleza matatizo yetu ambayo tukatoboa siri.
Mkatoboa siri.
Kwa hiyo bosi alikuwa hatupi simu. Bosi alikuwa hatupi simu, anajibu yeye kama yeye. Anasema wanaendelea tu vizuri, maana wazazi wakishaona mshahara umetumwa wote kama ulivyo, anahisi kama hapa maisha yanaendelea vizuri. Lakini mwisho wa siku kumbe hata sio hivyo. Maisha tunayopitia ni magumu mno.
Kwa maana toka umefika pale mpaka unaondoka haukufanikiwa kabisa kuongea na mzazi wako.
Sikufanikiwa kabisa.
Natamani unipitishe ilikuwaje kuwaje kutoka kwenye hilo jumba, kwa sababu nakumbuka uliniambia mwanzo ilikuwa ni fence kali, ulinzi ulikuwa ni mkali, umeimarishwa na kusema hivyo. Ulifanikiwaje kutoka kwenye hilo jumba la maajabu lenye vitu vya kutisha kama hivyo?
Ndugu yangu, ilikuwa ni story ndefu sana. Yaani ni kama Mungu mwenyewe ndo aliyeruhusu sisi tutoke.
Taka sasa hiyo story.
Maana kuna mmoja wetu ndo alikuwa kama mkombozi wa sisi wote. Yule bosi alikuwa ana tabia, chumba chake alikuwa anafunga na kufuli, na funguo tuseme. Ni milango hii ya kisasa.
Ah, okay.
Anavyoondoka anafunga na funguo, anaondoka zake. Sasa siku moja akawa amesahau funguo, akawa amesahau funguo yake ya chumbani. Kuna mmoja ambaye ilikuwa sio zamu yake kunyonyesha au hivyo viumbe. Kwa alikuwa nje huko anatembea tembea. Kutembea kuona vile, na sisi wengine tulikuwa tunaendelea na maombi. Maana tulikuwa tunatamani siku moja tutoke nje, maana maisha mle ndani yalikuwa ni magumu. Kula unakula vizuri, lakini mwisho wa siku unanyonyesha nini? Vile viumbe. Yaani chakula kinaisha kwenye kunyonyesha vile viumbe. Kwa hiyo mwisho wa siku yale maisha tulikuwa tushayachoka. Kuna mmoja kumendea kile chumba, akakuta kile chumba kipo wazi. Kuingia akakutana na vitu vya ajabu mle ndani pia kwa bosi. Mafuvu, manini, madudu ya kutosha.
Iko ndo chumba ambacho alikuwa analala yeye mwenyewe bosi.
Bosi kulikuwa kuna mafuvu.
Okay.
Vitu vilikuwa vya ajabu ajabu tu. Wenzake akawa anamwambia usiogope, fanya hivi ili ukomboe wenzako. Yule bosi alikokuwa ameenda huko naye akakumbuka kwamba nini amesahau kufunga chumba chake. Yule jamaa amehangaika, amehangaika mule, amehangaika, amehangaika, akachukua funguo ya geti. Kuchukua funguo ya geti kwenda kufungua ndo kuita majirani. Maana majirani wenyewe walikuwa wanajua watu wanaingizwa ndani lakini hawajui wanafanya shughuli gani. Wenda walikuwa wanajua watu labda wao wanaondoka baada ya muda fulani. Maana bosi yule alikuwa hataki majirani kabisa. Akamwenda kumuita jirani mmoja, akamwambia jirani naomba tusaidie. Muda huo anaita jirani, bosi naye anatokezea. Ikabidi wapige simu haraka kituo cha polisi. Kupiga kituo cha polisi simu, polisi wakaja chap chap. Kuja chap chap na kuja kukuta vitu ambavyo vinahifadhiwa mle ndani ni vitu vya ajabu. Bosi yule akakamatwa. Kukamatwa ndio ikawa ukombozi na sisi, maana tulikuwa kama wasichana kama wangapi? Tulikuwa kama wasichana 20 hivi wote. Maana ile jumba lilikuwa ni likubwa na viumbe vile vilikuwa ni vingi.
Kwa maana yake mlikuwa mnalala kama kwenye hall hivi au ulikuwa kila mtu ana chumba chake?
Kila mtu alikuwa na chumba chake. Ile nyumba ilikuwa ni kubwa. Ilikuwa ni kubwa.
Lakini wakati wa kunyonyesha maana kuna iko chumba kimoja ndo wapo sasa hiyo umerudi na kunyonyesha.
Kulikuwa kuna msimamizi wake ambaye anawa control wote. Kwa hiyo ikifika zamu yako anakuja fulani, ingia chumbani, fulani nenda chumbani, fulani nenda chumbani. Kwa hiyo ndio hivyo unajikuta hivyo unaenda.
Vipi kuhusu kula? Mlikuwa mnakula kama kawaida, yani maisha tu mengine yalikuwa yanaendelea. Sema tu shida ndo maana kwa kunyonyesha au kwaje kwaje?
Kula unakula, na pia kuna vitu tulikuwa tunakunywa. Hatujui, tulikuwa hatujui ni vinini. Alikuwa anasema boss tukinywa vile inaongeza maziwa yanajaa, unanyonyesha mtoto, unanyonyesha vile viumbe vyake vizuri. Kwa hiyo tulikuwa hatujui tunakunywa vinini, ila unajikuta yalikuwa ni machungu makali unakunywa ili maziwa anasema yajae. Kwa hiyo kila unakunywa na vile ikifika zamu yako unaenda unanyonyesha. Fulani yule msimamizi anakuja anakuchukua.
Mnaenda kule kwa ajili ya kunyonyesha. Ulifanikiwa kujua bosi mali zake ni zipi na zipi kwa wakati huo?
Hapana, hatukufanikiwa, ila mwisho wa siku ambapo wamekamatwa Ndio tukuja kujua kwa tetesi za watu mtaani wanavyomuona huko mjini, anamiliki maduka, anamiliki magari na kila kitu, yani anamiliki nyumba nyingi, ana mashamba na maviwanja. Kwa hiyo tukaja kujua bosi huyu ni tajiri, lakini utajiri wake ndo amebezi kwenye vitu ambavyo ni vya ajabu, vya ushirikina.
Unaamini uchawi upo?
Kwangu mimi naamini uchawi upo, sababu kupitia lile tukio vitu nilivyoviona, inaonyesha uchawi upo zaidi.
Kwa hiyo naamini manake ile misukule vile vibwengo sijui manake ndo vilikuwa vinamletea bosi utajiri au kwa kuna nini kingine ambacho unahisi labda?
Mimi nahisi ni vile vile kwa sababu alikuwa amebezi sana